Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Viongozi wa serikali, wanasiasa na watu maarufu mbalimbali wanaendelea kuonyesha jinsi gani wameguswa na tukio la kupigwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu jana mchana huko mjini Dodoma kwa kuandika jumbe mbalimbali kwenye mitandao yao ya kijamii. Rapa Farid Kubanda maarufu kama Fid Q pia amepost kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusu tukio hilo la kupigwa risasi kwa Tundu Lissu. Fid Q amepost picha ya Tundu Lissu ambayo kwa chini ina hashtag iliyoandikwa Pray for Lissu. Chini ya picha hiyo Fid Q ameandika maneno yanayosema Jumaa Karimu y'all, ikiwa inamaanisha Ijumaa yenye ukarimu kwenu nyote. Endelea kukaa karibu na Ayo TV ili kupata taarifa zaidi zinazohusiana na tukio hili pamoja na updates nyingine nyingi.
Mimi naitwa Bona Kalua, mbunge wa jimbo la Segerea. Nimeshtushwa sana na kilichotokea jana kwa mheshimiwa mwenzetu, mbunge mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo tunapinga kilichotokea jana kama Mtanzania, na tutaendelea kupinga kwa sababu hata kama ni siasa, siasa haziko hivyo. Sisi Watanzania tumezoea kuishi kwa amani na upendo, na hiki kilichotokea jana, huu sio Utanzania. Naomba wananchi wote tuungane kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.